Yao, piga kazi, piga kazi kabisa mwanangu, au sio?
Ngoja umpe mwenyewe. Vipi baba, kwema? Safi safi. Yao, faster mwanangu, faster. Faster mwanangu.
Ya patia telefone. Ya patia telefone. Asante, asante, asante. Ngoja niweke, ngoja niweke, zimeisha. Ngoja niweke mie. Ngoja niweke bana.
Shika kibuyu hicho.
Ngoja niweke, ngoja niweke. Ngoja niweke. Ngoja shika hiyo. Ngoja babu kapa.
Let's go, let's go.
Yao, yao, yao.
Bana saini bwana.
Huh? Hii hapa nyingine, hii hapa.
You are signing money yao. Hey.
Na and picha. Angalia sasa picha, angalia picha na kupiga.
Mchezo wetu dhidi ya Coastal Union umetamatika na Jeshi Kouassi Attohoula Yao ameokota kibunda leo kutoka kwa wananchi. Hiki hapa ni kibegi cha maokoto kutoka kwa wanayanga. Yes, ni pesa za kutosha kweli kweli. Yao mwenyewe ana lipi la kuzungumza. Take your money, bro. How do you explain the love that always wananchi give you?
Asante sana. The problem is not like the money. The problem is like the people, they love us. They love me. They love everyone here.
Yeah.
So thank you, Wananchi. Thank you, everyone. Thank you, thank you. Asante sana.
Mchezo wa Yanga dhidi ya Coastal Union umetamatika katika uwanja wa KMC Stadium, kwa maana KMC Complex. Kocha, hongera sana.
Asante sana.
Umeridhika na mchezo wa leo?
Asante sana. Yes. First half we had a little bit of difficulty coming out as soon as we wanted to come out. But second half was much better in terms of performance. But alhamdulillah, 3 points, clean sheet, on to the next one.
Was it tough game today?
Yes, of course, Coastal Union is a very good team. They were well organized. They made it difficult for us to come out in the first half. So yeah, of course it was, and we knew that it was going to be a difficult game, but credit to the guys. We made some adjustments in the halftime and we pushed on to finish the game strong.
The first game, did you feel a little bit pressure?
No, honestly, no. Look, I'm fortunate to have been in this environment before. So yes, it might have been the first game in this situation, but I know these guys and I know what they're capable of doing. And I'm very confident every time we step on the pitch that we can do something.
Allan Okello.
Fantastic performance, very good performance, especially in the second half, and that's what he can do.
Okay.
When he's around the back four and just behind the midfielders, he can really make the difference. Final passes, shots on goal, and what a game tonight from Allan.
We have another game at Singida, playing against Dodoma Jiji.
Yeah.
What type of game is that?
A tough game, another tough game, and no game is easy, Priva.
Okay.
At this point of the season, there's no single game that's going to be very easy. I mean, especially going to now Singida and playing away from home, that adds an element of challenge to it also. We're never going to make any excuses, but we need to go rest tomorrow, Recover, be ready to go again. So it's going to be another tough game, no doubt, and we need to be at our best, and inshallah we will be at our best.
Now you are taking charge of the club with Mabedi. The atmosphere about the dressing room, atmosphere in the training ground, how do you feel?
I feel good. You know, these players, like I said, we know each other very well. We have tremendous respect between each other, and you know, they've worked really hard the last 2 days, and they always give their best. And you know, it's such a privilege to work with them, and they know that. So now we have the same objective, which is to finish the season strong, to make our fans very happy, and win that fifth title. But we're going to take it one game at a time.
Neno lako kwa mashabiki, unawaambia nini mashabiki wa Yanga?
Mashabiki wa Yanga anasema come out in numbers, daima mbele, and support the guys because their voice is so important for what we're trying to achieve, and it gives us the energy to achieve those targets.
Kocha, asante na hongera na kila la heri katika mchezo unaokuja.
Asante sana. Thank you. Kila la heri.
Man of the match ni Allan Okello, amefunga magoli mawili pamoja na kuassist. Mechi dhidi ya Coastal Union imetamatika Yanga 3 Coastal Union 0. Nazungumza na Priva Abudi Shayo tuweze kupata uchambuzi wenye utondoti na mambo mengi kweli kweli ya kimpira. Vipi ndugu yangu?
Salama salama kabisa ndugu yangu.
Dakika 90 dhidi ya Coastal Union zilikuwaje kwa upande wa Yanga?
Kuna mabadiliko makubwa nimeona leo, makubwa sana. Kwa kuheshimu msimu mzima, lakini pia nimeona kuna namna ambavyo tumebadilika. Timu yetu inacheza ule mpira ambao tumekuwa tukizoea mara kwa mara. Tumepata matokeo comfortably, na jambo ambalo nimelipenda sana leo ni improvement ya individual brilliance ya mchezaji mmoja mmoja. Ukitazama magoli ambayo tumefunga Alwatan ni magoli ambayo yana thamani ya klabu ambayo ilipaswa kuwa katika hatua za nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Goli la Allan Okello la kwanza, karisivu mpira kwenye box akatafuta engo ya juu na akiukata ule mpira ambapo umemkata maboya yule golikipa wa Coastal Union. Goli la pili inafanywa overlap pale na Pacome, anakwenda na uleta mpira katikati, Okello anaituliza, calmness, thunderbolt imo. Kwa hiyo unaweza kuona ambavyo timu ilikuwa imetulia. Lakini jambo lingine zuri ambalo nimelifurahia leo ni namna ambavyo pia mwalimu ameweza kuobserve maeneo ya kuongeza nguvu, na kila substitution ambayo alifanya kwa namna moja ama nyingine, niliona muda mwingi kuna majadiliano yanaendelea pale chini ambapo yalikuwa yanajumuisha watu wengi. Mpaka dokta leo nilimuona, dokta, meneja, kocha msaidizi, makocha wote wawili walikuwa wanafanya majadiliano, na kila substitution ambayo ilifanywa binafsi yangu naona kama ilikwenda kuathiri mchezo kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo napenda muunganiko ambao umekuwepo. Ameondoka kocha mkuu, lakini bado timu imeendelea kuimarika, imeendelea kuonyesha kwamba kuna ushirikiano. Maana yake ni nini Alwatan? Ubora wa hii Yanga ni kwamba kuna skeleton ya muda mrefu ambayo imejengwa. Na hii skeleton inatokana na uwekezaji. Yaani uwekezaji kwa maana kwamba unapokuwa na timu ambayo ina finance ile squad inabaki katika uimara iliyokuwa nayo, ni ngumu kumeguka meguka. Kwa hiyo kocha atakayekuja anapaswa kucheza na ile ile timu vizuri kuliko kuanza kustruggle, nimbadilishe nani, nimlete nani, nimtumie nani, yupi akae wapi. Kwa hiyo tayari tuna skeleton ambayo Yanga ukiamka leo akaja kocha Manchester United akaifundisha mchezo ule ule ambao tumecheza 2023, ukiwaambia wachezaji wacheze, watacheza vile vile kwa sababu skeleton ipo na wachezaji wetu wamekuwa na viwango vya kudumu kwa muda mrefu na wamekuwa ki raise bar. Mtu kama Max ndio jamaa katika watu ambao wanayanga mnapaswa tu waombee sana ni Max Nzengeli, kwa sababu ni mwanadamu ambaye anaweza kukimbia kilomita 15 kila mechi, yaani kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 90 Max anakimbia na atakupa kile kile ambacho atakuwa anakupa kila wakati. Kwa hiyo tumekuwa na skeleton ambayo imekuwa ikidumu. Kinachofanyika tu ni kuongeza nyama.
Kuongeza nyama nyama. Nikushukuru sana Priva. Kama ulikuwa uelewi, ndio.
Singida vipi sasa? Sikiliza ndugu zangu wa Singida, tunakuja.
Inshallah.
Singida hawajawahi kutuangusha miaka yote.
Sahihi.
Tutakuja, tunataka kwanza mafuta. Max Okello wasiondoke bila mafuta.
Bila alizeti.
Ni alizeti ni mafuta.
Ni mafuta yale ya alizeti.
Okello atakuja, sijui kama Uganda wana alizeti.
Yaani apewe mafuta kiasi Yaani ikiwezekana apeleke mafuta Uganda, afungue biashara ya mafuta Uganda.
Ayaone kwa mara ya kwanza. Inshallah. Bana, kama ulikuwa uelewe neno skeleton manake ni mfupa. Yanga ina mfupa mzuri. Zinazofanyika ni kuongeza tu nyama nyama. My name is Alwatan Abdulaziz behind the MIC na behind the camera William Hezron Shemoka. Bye bye.